Usimamizi mpya uliotwaa umiliki wa hospitali ya St Mary's Langáta umesisitiza kuwa huduma zimerejea hali yake ya kawaida, huku wafanyakazi wakisisitiza kuwa walitimuliwa na viongozi wa chama cha wahudumu wa afya na wanafamasia na wataalamu wa meno KMPDU wakisuta hali hiyo.
Ni siku moja baada ya muungano wa watawa unaofahamika kama The Assumption of Sisters Nairobi kutoa umiliki wa hospitali ya St Mary katika eneo la Langáta kwa nguvu baada ya kupokea ilani ya koti. Wafanyikazi wakisalia kulilia hali zao, wakidai walitimuliwa bila malipo na hawana pa kwenda, wengine wakitumia magari yao kama pahala pa kujisitiri.
If the war is on the management, where are we? Our contract is with St. Mary's Mission Hospital. Yeah? So why are they using excessive force, and who is this person in the upper hand to deny our rights?
Wakiongozwa na katibu mkuu wa Ouma Oluga, viongozi wa chama cha wahudumu wa afya, wanafamasia na wataalamu wa meno wakifika katika hospitali hiyo.
It's quite a sad tale, the families, young children. A child was thrown out. One of the doctors have said has broken his ankle joint, is incapacitated today. One of the doctors has told me even his documents are missing, including his degree certificates are missing, because when they were breaking into the house and just doing whatever they were doing.
Mkurugenzi mkuu mpya akisisitiza huduma zilikuwa zimerejea katika hali yake ya kawaida, huku akiwataka wafanyikazi waliokuwepo kutuma maombi upya kabla ya kuajiriwa tena.
The new management has settled quite well. By 9 p.m. yesterday in the evening, we had already seen up to 500 patients. And those who are in the ward, that is in casualty, about 500 patients, and those who are in the ward are well taken care of. The Ministry of Health and the County Government Ministry of Health, they have taken a tour of this hospital to determine the services that we are offering, and they are also satisfied that we are offering the services that Kenyans do demand.
Hivi sasa ni wazi kwamba hospitali hii ya St Mary katika eneo la Langáta mjini Nairobi sasa ipo chini ya uongozi wa watawa, wakiapa kwamba hata ile iliyopo katika eneo la Elementaita kule Nakuru pia watatua usimamizi wake. Willy Lusige, KTN News, Nairobi.